Sekondari, lakini pamoja na vyuo. Lakini tunavyorekebisha elimu hivi, tunajua kabisa kwamba shule zetu za kata zinafaulisha watoto wengi sasa, na hawa ni watoto wa wanyonge ambao wanataka wasome mpaka uwezo wa akili zao. Kwa hiyo tunakwenda kujitayarisha sasa kuongeza mfuko wa mikopo kwa wanafunzi wa vyuo vikuu uwe mzito sana, ili watoto wetu wanaotoka shule za kata wote waweze kusoma chuo kikuu bila kuwapa mizigo wazazi wao. Ni mkopo kutoka serikalini. CCM oye! Lakini pia tunakwenda kusimama na ahadi yetu ya kwenye ilani ya uchaguzi ya kuhakikisha kila kata ina kituo cha afya na kila kijiji ina zahanati. Lakini pia tunakwenda kumalizia hospitali za halmashauri 98 kwa halmashauri ambazo bado hazijapata hospitali na hospitali 10 za rufaa kwa mikoa ambayo bado haina hospitali. Pamoja na hayo, najua ujenzi wa miundombinu ya afya ni jambo moja, upatikanaji wa matibabu ni jambo jingine. Wakati mwingine mnaenda hospitali unaambiwa kwa gharama za matibabu haya au matibabu yako inabidi ulipe kiasi hiki, na wakati mwingine unapokumbana na hilo huna fedha mfukoni. Kwa tunakuja na mfumo wa bima ya afya utakao kava Watanzania wote. Unalotakiwa wewe ni kuhakikisha unakuwa mwanachama wa mmoja wa mfuko yetu ya bima ya afya, na kitaifa tunayo miwili tu, mingine ni ya watu binafsi, lakini kitaifa tunayo miwili. Mifuko hii ndiyo itachukua gharama zote za matibabu unayostahiki kupata. Hii ni kwa sababu tunataka kila Mtanzania apate matibabu anayostahiki bila kujali ana pesa mfukoni au hana pesa mfukoni. Magufuli oye! Oye! Upande wa umeme vijijini, Mbeya vijijini hii na vijiji kama nadhani 500 na kitu, ambao karibu 70% tumeshasambaza umeme. Vijiji vilivyobaki tunamaliza awamu inayofuata. Lakini tunajua REA wao wanapeleka nyaya za umeme kijijini, bado kuna kazi ya TANESCO kushusha umeme na kusambaa kwa wananchi ili utumike katika majumba, vituo vya biashara, lakini pia viwandani. Kwa hiyo awamu inayokuja REA wanakwenda kumaliza upelekaji wa umeme vijijini. Tunakwenda kuwasimamia kikamilifu TANESCO wasambaze umeme vijijini. CCM oye! La mwisho nitakalolizungumza hapa ni uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Mbali na fedha ambayo halmashauri inatakiwa itoe, nataka kuwaambia halmashauri za Mbeya zimejitahidi ipasavyo kutoa mikopo kwa vile vikundi tulivyoambia kisheria. Lakini kitaifa tunachokwenda kufanya sasa, awamu hii ya miaka 5, tumejaribu kwanza kuwatambua wajasiriamali ni wakina nani kwa kuwapa vitambulisho na kuwatenga na mfumo wa kodi, kwamba wao hawamo kwenye kodi. Lakini tunajua bado, lakini pia tuliwaepusha na usumbufu wa wanamgambo na halmashauri kuwasumbua hapa na pale. Tunapokwenda tunawataka halmashauri zitenge maeneo ambayo yatajengwa vizuri na wafanya biashara wetu wakae wafanye biashara bila bugudha, bila kuhangaishwa na halmashauri au migambo au wachukua kodi wowote. Kwa tunakwenda kujenga mazingira wezeshi ili wafanya biashara mbalimbali waweze kufanya biashara zao. Na hapa tunazungumzia wauzaji wa vitu vidogo vidogo, boda boda, mama lishe na biashara za aina hiyo. CCM oye!